Sio kafa, sijui kama naeleweka. Yaani Mungu yupo na Danieli ni wa kwake, na Danieli anakatwa ili awe mwanaume asiyekuwa na uwezo wa kuwa na mke, na Mungu yupo, na Mungu amefanya nini? Sijui kama unanielewa ninachokisema. Hapo ndipo nikimfikiriaga Mungu huwa kuna wakati nashindwa kumuelewa, na nimesema hivi, sitaki kumuelewa by then, nataka kumwamini. Lakini huyu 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 Mungu ninachotaka tujifunze leo, mnamfahamu kwenye Biblia Yohana Mbatizaji alikamatwa akaingizwa gerezani akakaa mwaka mzima. Petro alikamatwa naye akawekwa gerezani. Mwangalieni huyu Mungu naye msema kwenu. Wakati Yohana yuko gerezani na Petro yuko gerezani, huyu huyu Mungu huyu anatuma malaika akamtoe Petro, alafu anatuma askari akakate kichwa cha Yohana. Kati ya hawa Mungu wawili yupi kwako ungemchagua? Nimekuona jembe, kumbe upo. Kati ya Mungu wa Petro na Mungu wa Yohana, yupi ungalimchagua? Yupi ungeona kwako anafaa? Mungu aliyetuma malaika Petro atolewe gerezani na Mungu aliyenyamaza Yohana akakatwe kichwa. Alafu anasema hivi, huyu Mungu huyu nayemsema kwako kwenye kitabu cha Yeremia nafikiri 29 sijui fungu la 11, na wawazia mema. Na wawazia mema, sijui huyu huyu Mungu anasema hivi, msiwe na mashaka, lolote mtakaloulizwa mimi nitatangulia, nitawajibu. Huyu huyu Mungu anasema hivi, nimetafuta kuwakumbatia kama kuku wakumbatiavyo vifaranga vyake. Huyu huyu Mungu anasema hivi, mimi sio upendo kwa kujifunza ama ni kitu nilicho nacho, ila tu mimi mwenyewe ndio define ya huo upendo. Sasa nikisifikaga hapa nasemaga hivi, napaswa nisimame engo gani
Engo gani ili niweze kujenga mahusiano mazuri na huyu Mungu?
Siyajui maisha yangu. Ngoja niwape mfano wa kwangu mwenyewe. Nimewahi kuhadisia mwaka fulani nikiwa niko Nyakato, nikiwa niko form 3, ndio nina moto wa imani hii ya Waadventista wa Sabato hii. Alafu mzazi wangu pamoja na kakangu akaniambia niache dini ya Kisabato. Nikakataa, nikasema naendelea nayo. Wakati nimekubali naendelea nayo, baba akaniambia hawatonihudumia chochote. Kwa hiyo shule zilivyofunguliwa kwetu kulikuwa Mombasa. Kama unaenda Gongo la Mboto kuna sehemu inaitwa Mombasa. Ukiingia ndani kuna sehemu panaitwa Mazizini, ni mbali kidogo. Nikamwomba Mungu hivi, kaambia Mungu, wewe si ni Mungu wa kweli? Wewe si ni Mungu wa haki? Wewe si upo kwa ajili yetu? Nimenyimwa nauli, nimenyimwa ada, natoka hapa kwa miguu naenda Mbagala, naomba niokote hela njiani. Hivi unafikiri niliokota? Nilitembea mnaopajua Mombasa mpaka Mbagala, sijaokota hata 100. Nimefika Mbagala miguu inapwita, mi rangi yangu hii nyeupe jumlisha vumbi, jasho, nilikuwa kama kakinyago fulani hivi, na niko hapo stendi sijui naenda, wenzangu wanaonyeshana mabegi mapya, uniform mpya walizonunua, wanafurahi. Alafu kwangu mimi na akili yangu ilivyokuwa wakati huo, nilikuwa nikijikompea na wenzangu najiona mimi ni taifa teule, miliki ya Mungu, baba yangu ndiyo mtawala. Lakini angalia, sina uniformu mpya, sina begi, sina nauli. Alafu hawa ninaowaona hawamjui Mungu, wana uniformu mpya, wana mabegi mapya, wengine wana simu, ingawa shule haziruhusiwi. Wenzangu nikijikompea, alafu mimi kinachonitesa mpaka nimefika hapo stendi ni kwa sababu nimemchagua Mungu. Nakumbuka nikamsogelea kondakta, nikamuomba msaada, akaniambia tutaenda wote mpaka huko, lakini nitakaa kwenye bansere. Mnaijua bansere bana eh? Kwenye ice, ile sehemu ambayo mnaangaliana na dereva inaunguza. Nilikaa pale masaa 8. Wakati huo kutoka Mbagala kwenda Kibiti, njia ya kusini ilikuwa hamna lami. Nilikaa masaa 8 naungua mpaka nasimama, na Mungu amenyamaza. Alafu huyu Mungu anasemaga hivi, niite nami nitakuitikia, ombeni, bisheni. Mimi sikio sio tu nilibisha kwa mkono, nilipiga hadi na nini, na mlango haujafanya nini.
Nakumbuka nikiwa nimefika shule sikuwa happy, sikuwa na furaha. Nikaenda sehemu nayotakiwa kuishi kwenye bweni, nikaweka vitu, na unajua waliosoma boarding tunaporudi huwa tunajidai, huyu anakuonyesha nimenunuliwa hiki hiki, mimi sijanunuliwa. Nimeanza kuingia darasani, wanakuja kusoma majina wasiolipa ada, na wakati huo na mimi sijaja na nini. Kwa hiyo mule darasani nakumbuka tulikuwa wawili, mwenzangu saizi yuko hii nchi inayotoka timu fulani hivi, nchi inaitwaje? Nikiitaja timu hapa mtaanza mimi napenda mambo ya dunia. Barcelona. Limenitoka jina, mwenzangu yuko hiyo nchi saizi, alipata promotion, tulisoma naye pia University of Dar es Salaam, baadaye akachukuliwa kwenda huko. Yeye alikuwa anaitwa Peter Kidibule, mimi naitwa Peter John. Kwa hiyo mimi nilivyosikia tu jina la Peter, sikusubiri la mwisho, nikaamka natoka zangu. Nikiwa tu njiani ndo nikasikia Peter Kidibule, nikasema oh, kumbe mimi bado. Nikarudi zangu kukaa. Lakini cha kwanza nisikilize vizuri ili unielewe. Sizungumzii maisha yangu ili unijue. Kuna kakitu nataka ukielewe siku ya leo. Cha kwanza ambacho Mungu alinitendea, nilisoma miezi yote mitano bila jina langu kusomwa hata siku hii. Lakini kila siku ya Mungu naenda kula chakula cha maharage mabovu. Sina hata mia. Nakosa confidence nikienda hata kwenye chama cha asa. Nakosa nguvu ya kusimama kwa watu kuambia Yesu anaokoa, kwa sababu maisha yangu na muonekano wangu hauendani na ujumbe ninaousema. Nilikuwa mtu mmoja ambaye hakuna mtu aliyekuwa anajua hali yangu, lakini I thank God alikuwa anajua situation ninayoipitia. Na nyakati hizo zote Mungu amefanya nini? Unajua mliosoma boarding, sijajua sasa hivi, ila mtakubaliana na mimi mliosoma boarding, kipindi tunakaribia kufunga waga tunatoa pesa, mabasi yanakuja kutuchukua, tunaandikiwa majina, mnasomwa, mnaingia kwenye mabasi. Mimi sijatoa nini? Kwa hiyo wenzangu wanashangilia, wanabeba mabegi, woyo woyo, ele, na mimi ninashangilia, lakini sina nauli, sijalipia gari na sijui ninakokwenda. Nakumbuka mpaka ninatoka nje kwenye mabasi pale ndo akili inakaa sawa. Wewe unaenda wapi? Nikasimama hapo nje, majina yanaanza kusomwa. Kwa mara ya kwanza nilianza kugombana na Mungu. Sijui kama umewahi kuexperience hicho kitu. Moyoni nilimwambia Mungu hivi, sasa leo nataka uone upande wangu wa pili wa shilingi. Wewe unijui kumbe. Nikamwambia Mungu, darasani jina langu kwenye ada likusomwa. Leo jina langu lisiposomwa kwenye kupanda basi, utanijua, utaniona. Na nilipanga hivi, jina la mwisho likisomwa na mimi ndani ya gari. Na nimeshajipanga kichwani, that is plan. Nina plan kabisa. Na hilo neno plan usiliache, maana ndo somo la leo. Nikasema nikiingia ndani, huo mpango wangu nimeupanga, nimesimama chini naliona basi. Nikasema nikiingia kwenye basi nasimama katikati sky, nikikaa watanivuta wanitoe. Mkono mmoja naingiza kwenye siti ya huku, mkono wa pili naingiza kwenye siti ya huku. Ndipo watajua kwamba mimi si wa mchezo mchezo. Na kweli kabisa sikio sikuomba kumbembeleza. Nilimwambia hivyo Mungu, kaambia sasa kama unataka tuaibishane, tunaaibishana. Na nilijipanga, niko serious. Ghafla wakati ndo watu wanamalizikia majina, namuona mzee wa kundi anakuja kwa mbali. Wakati sehemu tulipokuwa tunasali ilikuwa sio kanisa, ni kundi. Anakuja mbio kwa mbali, akafika paka nilipo, anahema hoi. Ananiambia, Peter, nakuomba usiende nyumbani. Nimepata msiba, natakiwa nisafiri kwenda Bunda, huko Mara kuna sehemu inaitwa Bunda. Natakiwa kwenda huko, sina mtu wa kumwachia stationery. Alikuwa na stationery yake. Sina mtu wa kumwachia, najua wewe unaweza kunisaidia, mwanangu nakuomba. Hivi unaanzaje kukataa? Unaanzaje? Mimi nikamjibu haraka sana, nikamwambia usijali nitakaa. Akati tunatembea naye hivi, anaanza kusema haya maneno. Ila we kijana ni mcha Mungu sana. Yaani umegoma kwenda nyumbani kwa ajili yangu. Hakuna vijana wenye roho wa Bwana. Kumbe angejua. Ngoja nikupe jambo la pili. Usiache lile neno la kwanza plani, chukua hili jambo la pili. Ukijenga mahusiano thabiti na Yesu, huna haja ya kuambia watu changamoto zako. Hawawezi wakakusaidia. Kwa hiyo wakati huyu mzee ananisifia mimi wa kiroho, mimi niko tu amen. Amen. Hallelujah. Kwa sababu mtu hawezi akasolve tatizo lako mpaka Mungu amemtuma mtu asolve tatizo lako.
Nikaenda akanikabidhi stationery yake, akasafiri. Ndani ya wiki 2 akarudi. Umewahi kumuona mtu mwenye kwake anarudi wewe unakasirika? Maana amerudi ataniambia niondoke, sina nini? Na nikienda naenda wapi? Alipokuja pale ananiambia, kijana asante sana, nashukuru jioni hiyo, lakini yeye anatoa mawazo. Lakini Peter, unaonaje ukiendelea kubaki? Nani huyu? Huyu Mungu huyu huyu. Hivi sio mimi tu, hivi ungekuwa wewe ungesemaje? Nami nikamwambia, Mungu Baba asante. Nikamwambia nabaki zangu. Yule mzee anaendelea, haleluya. Ila Peter, nimekutana na vijana. Ngojeni niwaambie, kuna wakati sio Ukristo, tuna mambo yetu mengi moyoni yanayotutesa. Yule mzee alinisifia akaniacha hapo. Wakati tumebakisha siku 3 tufungue shule, yule mzee alinichukua tukatoka naye tukaenda, akaninunulia suruali za shule pea 2 mpya, mashati enzizo ya tomato, sijui kama bado yapo, pea 5. Kulikuwa kuna vidonge hivi vinauzwa, tukishafuaga nguo tunaingiza tunafanya paka paka paka, afu unachovya shati unalianika. Kinaitwaje kile kidonge? Alininunulia dozen nzima, begi, viatu pea 2, akanilipia ada ya form 3 ya form 4, akanipa pocket money 85,000. Yaani nakumbuka nilikuwa nikitembea hatua 2 3 tap tap naishika, ipo. Ipo. Nikarudi zangu chuo, miongoni mwa shule, miongoni mwa watu waliosoma vizuri sana shule, mimi nilikuwa mmoja wapo. Baadaye baba yangu alimtuma kaka yangu kuja kuniona naendeleaje. Alipokuja kuniona hakuamini. Nilikuwa na suruali ya modo imenyoshwa tuweki malinda. Tulikuwa tukinyosha tuweki nini? Malinda. Alafu shati tulikuwa tukinyosha tunazikunja humu, mnakumbuka eh? Tulikuwa tunazikunja alafu unazisiliba. Zinaweka hivi, au naongea enzi zangu sio enzi zenu. Kwa hiyo wakati natokeza hivi kaka ananiona, nilikuwa niko smart jumlisha na uwe upe. Nakumbuka kaka aliniuliza swali, ananiambia, mdogo wangu, hebu niambie nini siri ya mafanikio yako? Nikamwambia ni yule Mungu mlioniambia niachane naye. Na kwa sababu hiyo baba yangu alibatizwa.
Shati
Unalianika. Kinaitwaje kile kidogo? Somo la leo linasema plani. Kwa nini nimeanza kusema Mungu ananiconfuse? Ngojeni niwaambie Wakristo wenzangu. Haijalishi aina ya maisha tunayopitia, hayajamfanya Mungu asiwepo. Yaani nakumbuka nilikuwa nikitembea hatua 2 3 tap tap naishika.
Hakuna kitu kinachotokea kwenye maisha yako
Ipo kinachomsurprise Mungu. Na unisikilize hapa vizuri. Watu wengi nikisema hivi, hakuna kitu kinachotokea kwenye maisha yako kinachomshangaza Mungu.
Ipo.
Waga wao wanajua tu vitu vizuri na changamoto, hata dhambi unazozifanya hazimshitui.
Weupe.
Usije ukazani eti ukifanya dhambi naye Mungu anasema aya, havimshitui. Sio vitu ambavyo vinamshangaza. Yaani Mungu hashtuki. Viko vitu ambavyo vinamshitua Mungu, lakini Mungu hashtuki na hilo. Lakini shida tulionayo kubwa sana ni namna tunavyomdefine, namna tunavyomtafsiri Mungu. Nilikuja kushangaa baada ya kujifunza hichi kitu. Mungu hawezi kufanya kitu maishani mwako kama hauna mpango. Sijui limeeleweka neno langu hilo. Mungu hawezi kufanya kitu chochote maishani mwako if you don't have plan. Na anachokifanyia kazi Mungu maishani mwako ni plani. Na nataka nikwambie hivi, vitu vingi vinavyowafanya wengi kuanguka na kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu ni plani. Niwape mfano. Mabinti, kwa nini huwaga mnapata mimba kabla ya kuolewa? Kwa sababu you don't have plan. Mfano, mimi ninajua ni binti na nina Mungu wa mbinguni. Namwambia kabisa Mungu wewe, nikifikisha miaka 23 nitamaliza chuo na kaa 24, 25 nataka niolewe. Namwambia Mungu hapo, kama nitaolewa na 25 Mungu, nikifikisha miaka 23 kwenda 24 nataka hapo niletee mchumba nipate muda wa kumfahamu. Ikifika 25 nitaolewa. Kama nimeweka huo mpango, unafikiri nikiwa darasa, nikiwa form 2 na haja ya kuwa na mahusiano ya nini? Kwa sababu nitajiongopea, maana niko nje ya nini? Ya plani. Maana plani yangu inasema hivi, nitaolewa nikiwa na miaka 25, nitaanza kuwa na mchumba nikiwa na miaka 23 mwishoni.
Kwa hiyo kama ninapanga hivi nikiwa na miaka 16, 17, maana yake ni hii. Nikiwa na miaka 18 akaja kijana wa kiume akaniambia, mimi mwenzio Lozi unanichanganya, hakuna kama wewe. Simjibu vibaya, simwambii koma kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako, pumu kapumulie pu sijui nini. Sina haja ya kumwambia hayo maneno, ila nitamueleza, mwambia kaka fulani, asante kwa request yako, lakini mimi kwa sasa nakuchukulia kama kaka na siko tayari kuingia kwenye nini. Lakini kwa nini leo, mnisamee ninaposema vitu kama vitawaumiza. Kwa nini leo mabinti wengi wanapigwa mimba, wanapoteza focus ya maisha, wanachezewa, inafikia kipindi kwenye makambi kazi kulalamika, vijana wa Kisabato hawaoi, hatuwezi kuoa tuliopiga tizi. Huo ndio ukweli. Nisikilize binti uliokuwepo hapa, siwezi kukuoa kama kabla sijakuoa ulinipa. Nitaanza kujiuliza, nikikuoa nikasafiri, utampa kama ulivyonipa? Lakini binti anayejielewa, nisikilize vizuri, Mungu hawezi kufanya kitu kama una plani. Lakini kijana pia wa kiume anayejielewa lazima awe na mchoro wa maisha yake. Na ukishaweka mchoro wa maisha yako, kubaliana na baba yako wa mbinguni. Na ukishakubaliana na Mungu, tembea kwenye mpango ulionao. Lakini wengi wetu duniani tunaishi kama mapoyoyo. Yaani hapo ulipo sasa hivi nikikuuliza unaenda wapi, unasema bwana mimi hapa naenda zangu liwalo na hapo ulipokaa sasa hivi, hivi ulivyokaa hapo hivi, nikikuuliza miaka 5 kutoka sasa unataka uwe wapi? Unajua kuna mtu hajui. Yaani kuna mtu hapo amekaa anasema tu bwana Mungu anajua. Halafu Mungu mbinguni anakuwa confused. Anataka aingilie maisha yako lakini haoni plani. Nitakwambia sio Mungu tu, hata shetani hawezi kukujaribu kama huna plani. Nitakwambia vizuri utanielewa. Najua sasa hizi unasema shetani hawezi kunijaribu kwa mfano, mimi sina mke. Hivi mke wangu nimeshamuoa, niko naye ndani. Nilimtongoza siku ya kwanza akanikubalia, nikamuoa, niko naye ndani. Naweza nikamtongoza tena? Yaani mimi sasa hizi naweza nikirudi nikaanza kumwambia mama mchungaji, njoo tuongee. Akija afu naanza, afu mama mchungaji unanichanganya. Wewe mtoto wewe, namtongozea nini wakati wangu? Shetani alivyo hivi ulivyokaa hapo sasa hivi, kama ni wa kwake hana muda na wewe. Kwa sababu ameshajua na kuown. Kwa nini ahangaike na wewe? Lakini pindi Mungu anapofungua akili yako, yawezekana juma hili Mungu anaongea na kufungua akili yako. Mungu anataka sasa usiwe hivyo unavyoishi, anataka uanze kuishi kwa plani na focus. Pindi unapoanza kujenga plani, ndipo shetani naye anashtuka. Hizi plani ataniacha huyu. Anafanyia kazi plani ulizonazo. Unaweza kuta hapo umekaa ili juma, yawezekana kuna mtu hapa ili juma alisema hivi, mimi sasa mambo ya dhambi basi na uzinifu sitaki tena, Yesu nisaidie. Na akaomba. Alipomaliza tu ikaingia message ya yule binti anayemsumbuaga, Jelvin, mambo, na ulimtongoza miaka hii, anakukatalia. Alafu umeamua kutengeneza mpango wa kurudi kwa Bwana, yeye ndo anaanza ngongo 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 ngongo. Halo? Sijui kama naongea na mtu. Kipindi unataka uanze kutoka kwenye udhaifu wako, unaambia hivi, sasa imetosha, nahitaji kuwa mtu mwingine katika ule udhaifu ulionao. Kuna kadada ulikaimbisha miaka mingi, ni kazuri. Kila unavyokaambia kanakwambia mimi sitaki, lakini pindi unaposema hivi, sasa nataka nirudi kwa Bwana, utaona kale kadada kanaanza, Peter mambo. Alafu Peter, tunaweza kuonana. Alafu unabaki umeishika ile simu. Nafanya matengenezo ya maisha yangu au? Kijana anaanza ambia sasa Yesu, subiri, subiri nimalizie hapa. Nikimalizia hii tu narudi kwako. Sasa kama alivyo shetani hawezi kufanya kazi kama hamna plani. Kwa hiyo vijana wenzangu mliokuweko hapa, cha kwanza, siri ya kwanza ya kushinda na kushindwa dhambi ni plan. You must have. Mmewahi kujiuliza kwa nini hawa inspiration speaker wa duniani utakuta wanafundisha hivi, ukitaka kufanikiwa kuwa na njozi, weka mipango. Vile vitu sio vyao, viko kwenye Biblia.
We, simjibu vibaya, simwambii koma kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako, pumu ukapumulie pumzi, nini.
Na ni fact, na wanachosema ni ukweli. Huwezi ukafanikiwa kama hujaweka mchoro. Na nataka nikwambie leo utashangaa, Mungu adili na watu na imani zao, anadili na watu na plani zao.
Shetani hawezi kukujaribu kama huna plani.
Mnamfahamu Rahabu kahaba? Rahabu kahaba mnamfahamu? Alikuwa msabato.
Alikuwa msabato.
Nitakwambia vizuri utanielewa. Najua sasa lakini
Hakuwa msabato, lakini
Alikuwa mshiriki.
Kunijaribu mfano.
Nikiangalia mji wa Yeriko, binti aliyekuwa ndani ya Yeriko anaitwa Rahabu kahaba, hakuwa mshiriki.
Kwanza akanikubalia nikamuoa.
Nje kwenye jeshi namuona Akan mshiriki.
Yaani mimi saizi naweza nikirudi ngaza ngombe.
Lakini namshangaa Mungu mbinguni aangalii dhehebu, aangalii imani, aangalii ushirika, anachoangalia nani ana plani. Alipomwangalia Rahabu ana plani. Mungu anyamaze anapoiona plani. Ngoja niwaambie, umewahi kujiuliza kwa nini Mungu alimuonyesha njozi Nebukadneza na kwa nini hakumuonyesha Danieli?
Wakati wangu.
Kwa nini Nebukadneza?
Shetani alivyo hivi ulivyokaa.
Nafurahiaga watu wakifundisha unabii lakini Akan, lakini aminini mimi kuna vitu vya msingi kuliko kusema Yeriko mnyama akatokea.
wa alikuwa mshiriki mnyama
Lakini ndani ya kitabu cha Danieli kuna vitu vya maana kuliko, sisemi hivi vingine sio vya maana, lakini vipo vya thamani zaidi. Nini kilimfanya Mungu apeleke njozi kwa Nebukadneza na sio kwa Waisraeli walioingia katika nchi ya Kanani? Kama kuna mtu alikuwa mkamilifu asiye na mapungufu, Danieli alikuwa mmojawapo. Kwa nini Mungu hakumpelekea njozi Danieli, alimpelekea Nebukadneza? Cha kwanza alichokuwa nacho Nebukadneza kilichokuwa kinamtesa, nenda ukasome kitabu kinaitwa God Care. Nafikiri mnakifahamu, ni kitabu chetu. Nebukadneza siku zote za maisha yake kilichokuwa kinamtesa kichwani ni mpango, na mpango wake ulikuwa huu: nataka ufalme wangu uwe wa milele. Mungu akiwa mbinguni anapoangalia chini duniani anamuona mfalme mpagani, lakini plani alizonazo yeye ndizo plani alizonazo Mungu. Sijui naeleweka ninachokisema? Plani ya Mungu ni watu waishi bila kufa, waishi milele. Na anapomwangalia Nebukadneza, plani alionayo anautaka umilele. Sikiliza, ana plani sahihi, ila mipango alionayo katika plani yake sio sahihi. Ndipo Mungu anasema hivi, siwezi kunyamaza, I should intervene. Lazima niingilie kati. Mungu akimwangalia Rahabu aliye ndani ya Yeriko, ana mpango sahihi, ila matendo na namna anavyotaka mipango yake iende ndiyo sio sahihi. Na Mungu anasema hivi, no, siwezi kumwacha, anakosea, lakini plani aliyonayo ni nzuri, na mimi ni Mungu ambaye niko tayari kuingilia kati kwenye plani. Mungu alipokuwa akimwangalia Nebukadneza, cha kwanza ambacho Mungu anakigundua kwa Nebukadneza ni hiki: anahitaji umilele, lakini anaamini wise man, watu wenye akili sana. Anahitaji umilele lakini anaamini wachawi. Anahitaji umilele lakini anaamini wakaguzi. Sasa Mungu anasema hivi, nawezaje kumbadilisha Nebukadneza? Idea alionayo ni nzuri, mpango alionao mzuri, lakini vinavyomzunguka na imani alionayo ni vitu viwili tofauti. Nisikilize vizuri, Mungu hadili, sikiliza vizuri, hadili na dini yako. Usije ukajiongopea eti kuitwa Mwadventista msabato ni tiketi ya kwenda mbinguni. Ingekuwa hivyo, Yuda Iskarioti jembe lingekuwa linasubiri kwenda mbinguni. Hiko hakitokusaidia. Kitakachokusaidia ni hiki: una mpango gani na maisha yako kwenye dunia unayoishi? Mungu anapoona mpango wa Nebukadneza, Mungu anasema hivi, sasa nataka nimsaidie Nebukadneza. Ili Nebukadneza avute usikivu kwangu, lazima avunje aina ya imani alizonazo. Mpango alionao mzuri, imani, utendaji na tumaini lake alipoliweka ndio sio sehemu sahihi. Mungu anaingilia kati ili Nebukadneza anisikilize, lazima anavyoviamini kwanza asiviamini. Ndipo Mungu akampiga nini? Mungu akampiga ndoto. Nebukadneza kalala usiku akaota vitu vya ajabu. Nisikilize vizuri, vile vitu alivyoviota, lengo la Mungu kwa Nebukadneza halikuwa ndoto. Lengo la Mungu lilikuwa Nebukadneza na mpango alionao. Angalia lengo la Mungu. Asubuhi ameamka akawaita waganga na wachawi wote, na Mungu anachokitaka kukifanya kwa Nebukadneza, anataka Nebukadneza atoe imani yake kwa wachawi na waganga. Anaitoaje? Na anayehangaika hivyo ni Mungu. Mwangalie Mungu yuko mbinguni, ana Danieli hapa, lakini namuona anahangaika na mpagani, ila mwenye plani. Ni watu sijui mnanielewa ninachokisema. Halafu unakuta leo duniani kuna mtu anajidai, mimi nimezaliwa kwenye usabato tangu miaka hiyo, na kuna wakati tunawaona wenzetu ni wapagani wasiofaa, na sisi tunajiona bora kuliko wao na tunajihesabia wenye haki kuliko wenzetu. Lakini Mungu anaangalia sio imani ya jina ulilonalo. Unaweza ukaitwa jina lakini we usiwe huyo. Mfano, mimi niko hapa, ukiniita Suzi, mimi Suzi.
Unaweza ukaniita Suzi, lakini mimi Suzi. Kwa hiyo hata ndani ya kanisa wengi tunaitwa jina ambalo sio uhalisi wa jina tulilonalo. Kwa hiyo Mungu anapodili na swala la wokovu, aangalii jina ulilonalo, anaangalia mipango ulionayo ndani yako. Nebukadneza mpango wake kwenye dunia tunayoishi ulikuwa ni uzima wa nini? Nebukadneza alivyowaita wachawi, wachawi wakaja. Anawaambia wachawi, nipeni tafsiri. Anambia hatuwezi. Na walijibu wenyewe wachawi, walisema hivi, tafsiri ya hii ndoto hamna anayeweza ila ni yule Mungu asiyekaa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza anasema, mmesema hamna anayeweza ila ni yule Mungu asiyekaa na sisi. Nebukadneza anasema hamnijui nyinyi, kumbe napoteza muda. Angalia Nebukadneza anavyookolewa. Anaanza kuacha dhambi zake. Kumbe napoteza muda na nyinyi. Sasa wote mnakufa. Sikiliza, kwa Mungu ilikuwa ni point ya kukua kiroho kwa Nebukadneza. At the same time kwa Mungu ni point ya kupoteza kundi zima la watu walilonalo ambalo halimwamini, lakini still Mungu anawahitaji. Mungu anacheza kete. Mnajua bao lile, Wasabato, ukishasema bao ni Wasabato watakatifu. Mnajua bao lile la na kupiga super, mnalijua? Bora mmeniunga mkono. Mnajifanaga mjui. Yaani Mungu ninaassume kama amekaa kwenye bao, kashasukuma kete, anamuona Nebukadneza anakuja, lakini Nebukadneza anavyokuja hii kete hapa inaliwa. Napoteza hawa watu wengine. Alafu Mungu huyu huyu anaangalia kete nyingine. Sikiliza, jana niliwaambia jina la Apostros. Wakati Mungu anamuona hivi Nebukadneza anakuja, alafu Mungu anasema hivi, nani sasa mwakilishi wangu nitakayemtumia kuwa mbaraka kwa hawa wanaotaka wapotee na hawa na huyu ambaye anataka ajue kweli. Ndipo Mungu anaikumbuka kete yake moja inaitwa Kingi, inaitwa Danieli. Haleluya. Mungu anaigeukia kete Danieli, anamwambia Danieli, nenda baba, nenda tusolve hili swala. Hebu muangalieni Mungu alivyo. Yuko mbinguni, anadili na sisi, anatumia sisi. Sijui unapata picha naoisema. Yaani yuko mbinguni amepumzika, lakini anapiga game duniani na makomando anaowategemea. Namwomba Mungu anisaidie mimi niwe kakete ka Danieli ka leo. Kazi yangu ni kuneutralize. Yaani wakati Mungu anasema aya, Nebukadneza anakuja sawa, lakini sasa anataka aondoshe roho zote hizi. Nikienda mwenyewe no no no. Alafu akigeuka aseme Peter. Cho. Danieli anaenda kwa confidence, anamwambia mzee, usiwaue, nipe siku mbili tatu. Kesho yake anarudi anamwambia sasa mzee sikiliza. Anampa tafsiri. Yule Nebukadneza alisemaje baada ya tafsiri? Kuanzia leo tunamwabudu Mungu wa nani? Kwa nini? Nikuulize swali uliyekaa hapa, waliokuwepo somo la jana. Nini kilimfanya Yusufu akubali kumkatalia yule mama ili afe na akawa tayari kufa? Nini kilimfanya akubali? Kwa sababu plani ya Yusufu ilikuwa sio ya muda mfupi, ilikuwa ni plani ya milele. Yusufu hakuangalia short term plan, aliangalia long term plan. Nikuulize uliyekaa hapa, what's your plan? Wewe una plani gani leo hivi? Pamoja na plani ulizonazo, una plani gani leo duniani ambayo Mungu anaweza akasema hivi, napaswa niingie ndani ya mpango wa huyu rafiki? Wewe una plani gani ulioiplani ambayo unaweza ukajivunia kwayo? Na unisikilize vizuri, plani ulionayo haizuii changamoto tunazozipitia. Ila Mungu ili aweze kufanya kitu maishani mwako anahitaji aone plani. Kwa nini alienda kwa Nebukadneza? Alimuona Nebukadneza ndani ya ubongo wake. Nebukadneza anasema hivi, na uhitaji umilele. Na nisikilize, hatuokolewi kwa sababu tunafunga kwa maombi. Hatuokolewi sijui kwa sababu sisi tunawahi kanisani. Tunaokolewa pale ambapo tunaamua umilele, alafu Mungu anafungamanishwa na sisi. Ndio maana namuona yule Farisayo aliyoingia kanisani anasema hivi, mimi kila Jumatano nafanyaje? Nafunga, natoa zaka na sadaka. Lakini Mungu anamwambia hivi, yule mtoza ushuru aliyoingia ndiye aliyekubaliwa na Bwana, lakini huyu hakufanya nini? What is your plan? Una plani gani kwenye kichwa chako? Kitabu cha utasoma nyumbani ni kwa mfano tu, Marko 4:30 mpaka 41. Nisikilize nikuhadisie. Naomba usome nyumbani kwa ajili ya muda. Yesu anawaambia hivi wanafunzi wake, nisikilize huku.
Wewe ukishaandika tu njoo huku kwangu. Anawaambia wanafunzi wake hivi, Yesu alikuwa amechoka, anawaambia wanafunzi wake, tuvuke twendeni wapi? Niliwaambia jana, Yesu akisema amefanyaje? Sijui niko na watu hapa mimi. Niko na watu, niko mwenyewe. Yesu akisema, niliwaambia jana, Yesu akisema amefanyaje? Ameumba. Yaani Yesu anapoambia wanafunzi hivi, sikiliza vizuri. Yesu anapoambia wanafunzi hivi, haya na tuvuke ng'ambo, maana yake hii, mtake msitake, lazima tufike wapi? Ndio maana hilo neno Yesu analoliongea. Yesu na wanafunzi wakaingia kwenye chombo. Safari ikafanyaje? Walipofika katikati, Biblia inaniambia walipofika katikati, dhoruba ikaanza. Nimeisoma ile dhoruba in a theologically perspective. Wanasema hivi, bahari likitokea anga kuwa na giza, bahari ni kama kioo kwa anga, lina reflect. Kwa hiyo giza linalokuwa juu likigusa kwenye bahari, lile giza na giza linakuwa giza. Wote walikuwa ndani ya chombo lakini hawakuonana. Kilichokuwa kinawasaidia waonane pindi radi inapopiga ra, na radi ikipiga ni electron zikigusa maji, maji yanapanda. Maji yakipanda juu, wao ule mwanga ndo wanaonana mle.
Biblia inaniambia
Na maji yakipanda juu, chombo kiko chini, yale maji yanakibeba chombo kule juu, yanakipiga, kinachota maji, kikiamka Yesu amelala. Sijui unanielewa? Kalala usingizi. Tena Biblia ukisoma hapo inasema na mtu aliweka kwenye nini? Hivi unaweza ukamuelewa mtu wa hivyo? Wakina Petro ni maprofessional, ni wataalamu kwenye bahari, ni mafundi wa bahari, wanahangaika, alafu wanapomgeukia Yesu amefanya nini? Unajua kwa nini alilala? Kwa sababu plani ya Yesu ilikuwa hivi, tuvuke twende wapi? Watake wasitake, lazima ng'ambo wafike. Hata kama, nisikilize vizuri, wakati mwingine unaweza ukawa na plani, una nia nzuri, lakini njiani huwa sisi ni wanadamu, tunapotea direction, tunasheki, tunayumba. Ombi langu kwako, kuyumba, kuanguka kusikukwamishe kusimama. Sikiliza, hakuna kitu kibaya mpaka wewe umekitafsiri kibaya. Nikiwa na maana hii, kuna wakati walianguka watu wakapewa majina yasiyo yao na wao wakayakubali na wameshindwa kusimama. Niliwahi kukutana na binti mmoja, yeye amepata bahati nzuri, amezalishwa watoto wawili kabla hata hajaolewa kanisani. Kuna mtu ananishangaa, hiyo ni bahati nzuri? Kuna watu wanasaka watoto hawapati. Yule binti moyoni mwake amesema hivi, mimi sio wa kuolewa, mimi sio wa Mungu, mimi ni mtu wa hivi hivi. Sikiliza, kuna wakati tuna plani zetu, lakini kama binadamu tunakosea focus. Mungu aliiona plani ya Nebukadneza, lakini akaona nayo yakosea. Mungu alibidi kuyatengeneza nayo yakosea. Usibaki kwenye kosa, ingia kwenye plani. Hawa watu Petro, yes, Petro akashuka chini ya shetri kwenda kumshtua Yesu. Anamkuta Yesu amefanya nini? Hivi unafikiri alimwamshaje? Na Petro ni mkubwa kuliko Yesu. Unafikiri alimwamshaje? Unafikiri alimwambia baba mtu wa Mungu? Unafikiri alimwambia hivyo? Mimi ninahisi, sina uhakika, labda hata alimtia teke. Bis, we mpuuzi, mjinga mjinga, unalala watu tunakufa. Simama, utakufa. Petro huyo anarudi juu. Na kaona ka Yesu kameamka zake, akajinyosha zake, kakapanda mpaka juu. Watu wana haha, wana wasiwasi, wana hofu. Ka Yesu wako mpaka pembezoni mwa chombo, alafu akasimama vizuri. Watu hapo hapo wanamshangaa. Akanyosha mkono afu akasema, dhoruba tulia. Neno la Kigiriki lililoandikwa pale lilisema hivi, dhoruba nilikuumba, sasa potea usiwepo kama ulivyokuwa aupo. Nani amenielewa? Pale Yesu sio alikuwa anaongea, alikuwa anaumba. Anakipoteza alichokitengeneza. Na ndio maana alipotamka neno pap, ghafla watu ndo wametoka chini na mabeseni sijui ni manini, wamechota maji ili wamwage, wanasimama wanakuta bahari shwari. Hivi muona aibu yake walivyojisikia, eh? Ndio mnataka mwage ili muendelee, afu mnakuta, unajua unaweza ukamwamkia mtu hata hujatakiwa uamkie.
Umewahi kukamatwa ghafla na mtu ukakuta unamsalimia ila unajisalimia mwenyewe, shikamoo, marahaba, nzuri, salama za sasa. Ndio nawaona wanafunzi wanapata shock, bahari imetulia, wanasema ulikuwa utulivu usio wa kawaida. Yaani hawasikii kitu chochote, wanaona nyota zimewaka, bahari imetulia, Yesu yuko bado pembezoni. Baada ya kuogopa dhoruba, sasa wanamuogopa waliye naye wapi? Yaani nahisi, sina uhakika, nahisi Petro anaambia wenzie, oya, kaeni vizuri. Huyu jamaa sio wa kawaida. Alafu Yesu aliwauliza hili swali, iko wapi imani yenu? Mnakumbuka hilo swali? Ungalikuwa wewe ungejibuje? Imani yetu ilikuwa kwako. Tulijitahidi sana kumwaga maji, lakini tuliposhindwa, Petro hatukukutuma Petro. Tulimtuma Petro, tulielewa wewe ni mwanaume, hakuna kama wewe. Yesu aliuliza swali la kijinga, lakini hili swali lilikuwa lina maana hii. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, plani ni kitu muhimu kwa sababu hakuna mwenye uwezo wa kuchange nature isipokuwa aliyoitengeneza. Leo hii tunapoteza focus na plani tulizonazo kwa sababu tunataka kuwa Mungu, tunataka kubadilisha vitu ambavyo hatuwezi. Mwenye uwezo wa kubadili ni yeye aliyevifanya viwepo. Wewe ukishakuwa na plani yako, please cooperate na Mungu akiintervene. Usiruhusu changamoto unazozipitia ziharibu focus ya mpango ulionao. Wale walichopaswa kufanya kilikuwa ni kidogo tu. Wakati Petro ameshuka chini amemkuta Yesu amelala, ilibidi Petro apande juu awaite wenzie na wao washushe chini mpaka alipo Yesu. Wangeenda afu wangejipanga pembeni wakalala. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho alichopaswa wafanye. Hivi kama Mungu muumba mbingu na nchi, kuna dhoruba, kuna shida, amelala, wewe unahangaika na nini? Nini kinakuhangaisha wewe? Nilitegemea Petro awaambie wenzie, oya Andrew, Filipo, Bartholomeo, Nathanieli, njoo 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 njoo, faster njoni. Washuke chini, afu Petro anaanza kuwapanga. Yesu yuko kati, sisi tuko ngapi? 12, sita huku, sita huku. Na wao wapige nini? Na hiyo ndio ilikuwa imani. Ndio maana Yesu aliwauliza, imani yenu iko wapi? Nisikilize, binadamu leo tumekuwa wajinga, tunasahau plani ya uzima wa milele kwa sababu ya vitu vidogo tunavyovipitia. Vidogo sana. Wako watu wanakuja kukwambia tatizo ambalo sio hata tatizo la kumkosesha mbingu, unaliona ni minor, sio shida kubwa, lakini tunaacha lengo kubwa kwa ajili ya vitu. Mimi nikuombe, kama Yesu alikwambia tuvuke ng'ambo, utafika hata iweje, utafika. Huna haja ya papala. Na unisikilize vizuri, usitumie nguvu zako kwenye vitu ambavyo huwezi. Mgeukie Yesu, alafu mwambie aingie kwenye plani zako, na nakuhakikishia Yesu asubiri umwambie. Akishaona una plani ya uzima wa milele anaingilia kati. Hivi unajua kwamba kila kitu tulicho nacho leo duniani kuna siku hakitakuwepo? Hivi unafahamu hata mwili ulionao uendi nao? Si Biblia inasema tutapewa mwili? Hivi unafikiri priority kwako inapaswa iwe nini? Mpango namba moja maishani mwako, uzima wa milele. Ndicho ninachokiona kwa Nebukadneza, ndicho ninachokiona kwa Yusufu. Na nitakwambia kwa nini nakiona hicho kwa Yusufu. Mwangalieni Yusufu, uaminifu wake unamuingiza gerezani. Lakini kwa nini Yusufu hakuwa na hofu na gereza? Kwa nini Yusufu yani ingalikuwa labda ni mimi ningemwambia hivi, Mungu, jitihada zote, kujitoa kote, kusimama kwa uaminifu kwa ajili yako, mimi wa kuingia gerezani. Lakini lengo la Yusufu lilikuwa sio mambo ya sasa. Lengo la Yusufu umilele. Na ndio maana anatoka kwa Potifa, amesingiziwa, ameambiwa uongo, anaingizwa gerezani. Lakini namuona Yusufu aliyekuwa mfanyakazi wa Potifa, Mungu alionekana ndani ya Yusufu akiwa kwa Potifa, namuona ndiye Mungu anayeonekana ndani ya Yusufu akiwa gerezani. Yaani msimamizi wa gereza naye anapomwangalia Yusufu naye anasema huyu si mtu wa kawaida. Kuanzia leo wewe ni mkuu wa gereza. Kwa nini? Kwa sababu focus ya Yusufu haipo kwenye ulimwengu huu, na kila anachokutana nacho kwenye ulimwengu huu, Yusufu kwenye akili yake, concept yake kubwa alionayo ni hii, is just the part of life but not yet a life.
Ni sehemu ya maisha, ila sio nini. Hata mimi wakati namlaumu Mungu, mbona hujanipa nauli, mbona mimi nateseka shuleni, Mungu mbinguni anasema hivi, Peter, hiyo ni sehemu tu. Na mimi nimepata nafasi ya kusimama kuhadisia, lakini nina uhakika wako vijana wamekaa humu wanaishi kwa ndugu zao, hawana amani, wanateswa. Wako vijana wamekaa humu wana mateso mengi wanayoyapitia yanayoumiza mioyo yao, na kuna wakati wanasema hivi hivi, ni kweli Mungu niliye naye? Nataka nikukumbushe, sio wewe tu, alikuwepo Yusufu.